Ni kila mtu hapa nadhani ameshasikia, si ndio? Ndio. Poleni na mashida. Sasa wewe bwana Matias, unakubali kuwa ng'ombe wako wamelisha mazao ya nani, familia ya mzee Magadula?
Sawa mwenyekiti, lakini
Sio lakini. Kaa kwanza. Usiwe na haraka namna hii. Tusikilize na mawazo ya wenzio. Jamani, nani ana wazo zuri hapa ambayo kabla sijafunga wote? Simama mama.
Asante. Mimi ombi langu ni kwamba hao wakulima na wenyewe wana matatizo yao. Unawezaje kulima kwenye njia ambayo mifugo wanapita? Mtu mmoja anamiliki mifugo zaidi ya 100, 150. Alafu wakapite wapi sasa? Na wale mifugo hawana akili. Lazima watapita pale pale. Hata kama ni mimi nitapita pale na nitakavyovikuta nitavipitia pale pale.
Jamani, sasa pointi yako ya mwisho.
Napitia tu.
Sawa, kaa mama. Kuna mwingine baada ya huyu kuondoka. Sema wewe.
Mwenyekiti, mimi nilikuwa nataka niseme kitu kimoja.
Sawa sawa.
Hivi kweli kabisa kama mtu unalima mpaka barabarani. Unajua juzi hapa wamekuja watu wakatupa semina, tukafundishwa vipi tulime, tupangilie mazao yetu. Sasa mtu inakuwaje unalima unalima lima tu ovyo ovyo?
Eti.
Hivi mtu kabisa unaenda unalima. Tumefundishwa kwenye semina za kilimo.
Sawa sawa.
Unapiga hatua 5 kutoka wewe nangu.
Jamani, sianzishe nani fujo.
Mungu huyu. Mtu analima kanjia anaacha hivi. Sawa. Wakati watu wanapita na matela ya ng'ombe, watu wanapita na baisikeli, wana mizigo. Hawa wakulima hawana akili hawa.
Sawa.
Hawana akili kabisa hawa.
Mungu huyu mwingine ana mkono nani wewe simama.
Asante ndugu mwenyekiti.
Sawa sawa mama.
Lakini mwenyekiti, mimi mawazo yangu niliyokuja nayo hapa yameenda tofauti sana na wewe. Nilijua kabisa utanitetea upande wa wakulima, kwa sababu mimi kilimo ndicho kinanipa nisomeshe watoto. Hicho hicho kilimo ndipo nategemea kula, hicho hicho watoto wakiugua ndicho kinategemea kutibisha watoto. Lakini leo hii mfugaji ndio ameshajaribia nani hii ni kama uwanja wa mazoezi kupitisha mifugo yake. Kula mazao yangu. Hiyo ni haki kweli mwenyekiti? Halafu mbaya zaidi, Mwenyezi Mungu alileta mvua, mazao yakasitawi. Lakini mkulima ndiye kweli anaweka ng'ombe zake zinakula mazao yangu. Au kwa vile mimi ni mjane mwenyekiti.
Nani wazao?
Mwenyekiti, mimi naomba nilipe mazao yangu, hiyo sio haki.
Usinichulie, nani analipa?
Nilipe.
Usinichulie, unatingisha mimi wewe. Usinitingisha mimi. Usinitingisha mimi. Unatia uchuru mimi hapa. Uchuru hapa.
Jamani.
Sitingishe kwa.
Jamani. Jamani, ndio
Mwenyekiti, naomba kuongea na mimi, naomba kuongea.
Nyamaza basi waongee na wenzio Matias. Bebe jamani. Tumesikia lalamiko lako. Sasa kabla hatujamaliza, wewe hapa na ni Masumba.
Mwenyekiti, nataka kuongea haya maneno yakiwa yanatoka ndani kabisa ya ufungu wangu, kila mtu anielewe hapa. Haiwezekani sisi mashamba ya mzee Magadula ndio yao yanapitishiwa ng'ombe kwenda na kurudi, kwenda na kurudi, na zinaliwa. Hakuna sheria yoyote inayofuata
Kana dharau waka
mkono wake. Hakuna sheria yoyote inayofuata mkono wake, lakini zinakwenda zinarudi, zinakwenda zinapita. Nani anadharau? Tena naomba unyamaze. Dharau zinazo ng'ombe zenu mnazofanana nazo nyinyi.
Kabisa kabisa.
Jamani.
Mnafanana na ng'ombe
Mungu huyu.
Sasa.
Unajua mwenyekiti, sisi tuko hapa wote hapa tumekaa katika kikao hiki. Lengo la dhumuni kusuluhisha hii kesi ishe. Kwa hiyo wewe kama mwenyekiti unapaswa kuangalia pande zote mbili. Kwa sababu sisi hatuko hapa kwa ajili ya kugombana wala kupigana. Tunachotaka sisi ni amani, kesi ishe, kila mtu awe na amani.
Na hilo ndio la Hilo ndio la msingi.
Kwa wewe kama mwenyekiti sasa usuluhishe na umalize kesi.
Sawa sawa. Asante. Sawa. Naomba jamani mtulizane kabisa, mtulize. Kwanza huyu bwana nani wewe uligonga kale katoto siku ile pale lakini haukulipa. Mimi nasema hivi, swala hili halitaenda popote, naomba tusameheane.
Sawa. Haya, upumbavu kiasi hicho. Haya, uone
Mama, ngoja mwenyekiti amalize.
Naomba nilipwe.
Bai, ulini tokelo ni?
Hatulipi sisi.
Mwenyekiti, utanitendea haki. Na nakwambia hivi, asipolipa kawa ni kukatakata ng'ombe.
Naomba kusikiliza. Naomba kusikiliza. Kikao hiki
Lakini
Kwa nini mang'ombe yanaingia kwenye nani?
Na tunasemaje?
Toka hapa. Toka. Wewe ingilia yani. Toka hapa.
Mang'ombe.
Toka.
Huko.
Niambie mpenzi wangu.
Safi. Za huko?
Ah, salama ni nzuri. Niambie, nakuona umechoka sasa. Umechoka mwenyewe. Vipi kiumbe changu kizima hiki?
Ah, buheri wa afya mume wangu.
Mwambie namsalimia sana kwa kweli.
Lakini swali lake ni lile lile la kila siku.
Sasa nisikilize, mimi najua kila kitu, lakini sasa uhasama kati ya familia yako na yangu, unajua cha msingi hapa tujifiche tu kwenye kimvuli cha Seba. Kwa hiyo waache familia wajue sisi hatuna mahusiano, wanajua wewe na Seba ni kitu kimoja, lakini mimi na wewe letu hili. Kwa hiyo usijali mpenzi wangu, sawa? Kuwa tu huru. Haya yote tu yataisha.
Lakini mpenzi wangu, hivi uko tayari nafsi yangu izulumike kweli kwa sababu ya matatizo ya familia zetu?
Kila kitu kina mwanzo na mwisho, matatizo haya yana mwisho wake. Umeona? Sasa kule kwenye majaruba. Juli, salama lakini. Unaona sasa labda nirudi kama alivyosema. Kwa hiyo mtaenda naye mjini sasa, sawa? Tuongea sasa. Uje kule majarubani usiku, sawa? Masikini. Tukutane majarubani, sawa? Baadaye.
Ndio naona linafika. Masaa yote limesimama tu pale. Sasa hivi ndio linafika linaleta maji. Si hapo tu linafika sasa hivi. Limekaa tu kwenye mashamba huko. Masaa yote yamekaa na maji badala ya kuwahi.
Kamuite.
Ah, mimi kuna kumuita tena.
Kamuite.
Sasa mama na wewe. Hivyo na hasira mimi naweza nikampiga hata mavibao mimi.
Usimpige, tamaliza naye mimi.
Ndio kabisa natakiwa kuwahi.
Nyamtobo. Hivi kweli wewe una akili?
Kwani mama nimefanya
Yale mambo tunayofanyiwa na familia mzee Matias, wewe unaona tu ni raha. Mahali tulipofikia ni pabaya. Kuna kitu gani ambacho wewe kimekufurahisha? Kumbe unaona maneno tunayofanyiwa, wewe unaona tu ni vizuri mtoto wangu, si ndio? Unayafurahia kabisa mwanangu, si ndio?
Lakini mama, mimi Nilikuwa naongea na Sekwa, alikuwa ananipa ujumbe kutoka kwa Seba.
Hata kama ni rafiki yake, kumbuka ile familia na sisi ni mbali mbali na watu takii mema hata kidogo, mwanangu Nyamtondo. Kwa hiyo unaona ni raha huyo kijana wa mzee Matias kuwa na mahusiano na huyo mchumba wako. Hauoni hata kama na yeye atakuharibia? Na juzi juzi tu hapo kwenye kikao unaona kitendo kilichofanyika. Huyo Seba mwenyewe hajakutetea kitu chochote. Leo hii kweli unaenda kusimama naye, yani unanifanyia kitu gani Nyamtondo jamani?
Lakini mama, Sekwa ni rafiki yake na Seba.
Nyamtondo, au unaona kwa sababu baba yako ndio mimi unaweza kunifanyia hivyo kwa sababu baba yako hayupo, si ndio?
Mama, si nilikuwa naongea naye tu, nilikuwa nanipa ujumbe wangu mama.
Nyamtondo, acha kuniongelesha hizo habari mimi. Hali yenyewe hiyo niliyopo ni mbaya kwenye mashamba. Nakuwa mtu wa kudhalilika mimi. Hauoni hata kama na wewe ni mtoto, ni mchumba wa mtu. Kumbuka wewe una mchumba wako. Huyo mtu unaongea naye nini?
Mama, usiseme hivyo, mimi sijasimama naye kwa nia mbaya.
Au kwa sababu mimi ni mjane ndio maana unaona kunifanyia kila kitu unarahisisha tu. Mambo ni magumu, ni magumu, ni magumu. Alafu wewe ni mchumba wa mtu. Bado unazidi kunizalilisha hata kwenye kijiji hiki. Mimi sinazalilika, nitazalilika mpaka lini Nyamtondo? Unang'ang'ania familia hiyo inakusaidia kitu gani? Na kama nimekutoa kwenye hili tumbo langu Nyamtondo, usiniletee baraa. Ninaweza nikakufanyia kitu kibaya. Na tena yaishie hapo hapo. Nitakachokufanyia Nyamtondo.
Juli ni mbele. Usubiri. Yaani Juli anakuja kunichongea kwa mama ili nitukana hapa anaona raha. Usubiri tu.
Eko mwanangu.
Naam.
Sasa
ndio.
Leo uko peke yako. Nataka uwaishi hawa ng'ombe mapema ili uwahi kukamua.
Mambo vipi? Salama.
Sawa
eh? Unatoka?
Natoka, nataka nifike huku kwenye kuna kikao huko.
Kwa maziwa anapeleka nani sasa kule kwa?
Maziwa ukishamaliza tu utapeleka, si utakuwa umeshafungia ng'ombe.
Haya.
Sawa?
Sawa.
Haya.
Ndio.
Haya.
Niambie ndugu yangu sasa.
Mungu huyu. Sekwa. Hivi unajua nini kinaendelea mpaka sasa hivi? Wazazi sasa hivi nyumbani wanataka kuondoka kwenda kwao na yule binti.
Sasa nitajuaje wakati wewe uniambie ndugu yangu?
Baba anavodai waondoke waende pale na mama wakatoe posa.
Sasa ndugu yangu.
Ina maana yule binti mimi nimchukue nikae naye nyumbani.
Sasa kama mimi ngoja kwanza sema. Wewe rafiki yangu kabisa. Wewe umeshindwa kufanya namna yoyote angalau tuweze kusuluhisha hili.
Sasa ni wazuie wasiende. Jamani, hapa kijijini kila mtu anajua kwamba yule binti mimi ni mchumba wangu. Beba msalaba wako ndugu yangu.
Bana Seba, huwezi kufanya kitu huwezi kufanya kitu bana. Wewe ni ndugu yangu. Mambo ya kinyoka unaendelea na
wewe ndio mwenye huo msalaba sasa hivi unatakiwa ubebe. Wewe ndio unatakiwa ujue tufanye nini.
Sasa
wewe kaa fikiria tufanye nini.
Hebu niambie sasa, haya tunafanyaje?
Fanya kitu kimoja. Sawa. Tukutane jioni. Najua hutahudhuria kama siku zingine.
Nakuja bana mimi.
Kila siku nakwambia tu tunakutana hutaki.
Mimi nakuja.
Shauri yako mimi naenda.
Mimi bana si nyumbani kwenu au? Nakuja.
Shauri yako mimi
haina tatizo, nakuja. Ila nikija usinitingishe bana. Maana uchelewi.
Mnaamua kuchoma, mnaua mjamaa wangu.
Umeniona? Umeniona? Wewe. Mzee. Mzee, mzee, nini nimefanyaje? Nimefanyaje? Nimefanyaje?
Sema umenitikisha.
Acha, acha.
Narudia tena.
Unaua gani?
Sitikishiki.
Unaua gani wewe? Usinitishe bana.
Kuna nini? Nataka kuelewa, nataka kuelewa kuna nini? Leo kuna nini? Nataka nielewe.
Mama,
nataka kuelewa kuna nini?
Huyu kijana wako nimemshuhudia mimi kwa macho yangu mawili.
Akifanya nini?
Amebeba ndama wa mzee Matias, ameenda kumnyonga kichakani.
Huo ni uongo. Juli ameshinda nyumbani.
Aseme kama ni uongo.
Hajafanya vya hivyo.
Nimemwona kwa macho yangu mimi.
Alikuwa nyumbani, mwanangu hawezi
Mimi.
Wewe.
Unaona sasa umesikia? Acha, acha.
Juli na wewe ni kweli? Ni kweli umemuona ndama wa watu? Mtu anakuja kugomba gomba tu hapa bila sababu.
Sasa mama, lakini mbona wao nani mifugo yetu walilishaga alafu leo kunyonga tu kandama.
Umefanya nini Juli? Umefanya hiki? Bado niko kwenye matatizo mengine. Unataka kuniingia kwenye kuniingiza kwenye mtihani mgumu Juli.
Lakini mayo au kandama kaivo kadogo kweli kukanyonga tu kandama wao walilishaga kabisa kama karibu lieka lizima.
Unamsikia? Lakini ni kweli sisi walipoharibu mazao yetu tulilipwa, walitulipa, hatukulipwa na tukatoka kwenye kikao.
Alafu leo
yani tumekuwa sijui kama ni madude gani. Sasa aje mkuu wa wilaya awe wa mkoa, huyo mwenyekiti wao sijui na nani, silipi na silipi, hakuna kulipwa hapa. Sisi hatukulipwa hapa, hakuna kesi, hakuna kesi, hakuna kesi, wameshatubea, hakuna kesi.
Sasa usikia nani ya mtoto. Kutokana na hali yako ilivyo, wewe inabidi ubaki. Sawa. Alafu ukumbuke kukaa kwenye pia. Na ujiandae chakula kiive mapema. Mimi na Juli acha kwenda shamba, sawa?
Juli? Wewe Juli?
Mama.
Mama yangu naomba nisaidie mama. Mama yangu naomba nisaidie mama. Mama naomba nisaidie mama. Mama naomba. Mama naomba nisaidie mama. Naomba nisaidie. Mama naomba nisaidie.
Umekwisha. Mtatingishika sana mwaka huu.
Sema. Mzee.
Shikamoo mzee.
Marhaba.
Za huko?
Mimi si jambo. Si wewe?
Salama, huko utokako?
Mema kiasi sijui.
Kwani?
Si mwenzio yuko hapo?
Nani?
Sio mwenzio mwenye mimba huko.
Nyamtondo.
Anataka kufa huko.
Amekuaje mzee?
Wewe nenda huko anataka kufa.
Sasa amefanyaje mzee?
Kamuone.
Eh?
Kamuone huko.
Jamani. Mungu huyu.
Hey!
Njoo! Leta baiskeli, leta baiskeli. Fata baiskeli twende hospitali. Sekwa, Sekwa. Waisha bana.
Baiskeli haipo sasa.
Leta troli.
Troli nimeazimisha sasa. Jamani. Sasa.
Sekwa. Shika huko, shika. Shika huko.
Sogea mzee wangu.
Bwana unauza nini Sekwa?
Sogea.
Nini?
Shuka kwanza basi.
Leta baiskeli bwana, baadaye hayo mambo.
Kwa tumuishe bana huyu hospitali.
Amekuja kufanya nini? Mzee, pisha bwana.
Wewe unataka kiumbe changu kife tumboni bana.
Hii ni damu yako.
Kiumbe chako. Kiumbe chako. Sasa mzee, maswali gani unauliza?
Huyu mjukuu hapa ni mjukuu wako wewe, ni damu yako wewe. Hii ni damu yako. Mimi msalaba nilikoubeba tangu mwanzo nimeficha siri kwa kulingana kwamba wewe na ile familia ni vitu viwili tofauti. Msalaba wangu sasa ninakukabidhi wewe, ni msalaba wako. Mimi nimeficha siri ya mwanao. Mwanao huyu Sekwa ndo mpenzi wa huyu binti. Na sasa hivi mimi hapa naondoka, naenda kwa wazazi wake mueleza mama yake tuende hospitali. Kwa kama wewe unapuuzia, wewe puuzia.
Sekwa, Sekwa, Sekwa. Sekwa unaletea uchuro Sekwa. Sekwa.
Juli, Juli, Juli. Juli, Juli, Juli. Juli, mama. Vipi? Nyamtondo nimemwacha anaenda na Sekwa anampeleka hospitali, amezidiwa. Anaumwa amezidiwa. Anaenda hospitali huko. Nimemwacha na Sekwa anaenda hospitali.
Yuko wapi? Yuko wapi?
Mimi nataka nielekee huko huko sasa hivi.
Nataka kumfanyaje?
Mama, mama, mama.
Mama yangu mwanangu. Umekuwaje?
Ni wapi?
Vipi hali ya mtoto?
Anaendelea vizuri.
Anaendelea.
Ndio, hongera. Amejifungua salama.
Katoto gani? Oh.
Asante sana.
Oh. Asante.
Sawa sawa.
Asante sana dokta.
Asante.
Asante.
Hongera sana.
Yameisha sasa.
Yameisha.
Hongera Nimepata kidume.
Hongera sana.
Kidume nimepata.
Anashusha mafaranga yake Mungu. Mungu. Anashusha kumbe mafaranga.
Sasa naombeni niwaambie kitu kimoja.
Yameisha. Ataitwa jina gani?
Sasa kuhusu jina, kitu cha kwanza tunatakiwa kujua huyu mtoto ndo faraja mpya. Ndo ametuletea faraja, katupatanisha. Leo hii tuna amani.
Na kwa kweli,
Kwa hiyo hii ni tumaini jipya. Kwa hiyo kuanzia leo mtoto ataitwa Tumaini.
Sawa. Tuma.
Tuma.
Bagosha. Jamani. Tumaini kajina kazuri
Ni jambo la kumshukuru Mungu kidume.